Ni imani. Ni kweli? So wale ambao wako na ambao ni watoto wa shule na wana watoto wao kwa shule, naomba tuinuke. Wewe karibu kanisa lote. Sasa ni vizuri tu mkuje hapa ndo nijue. Toa hivi. Wale wako na watoto wa shule na wewe ni mtoto wa shule. Wale watu wakubwa wakae hivi, watoto wakuje huku. Yesu, niko hapa. Yesu, niko hapa, niko hapa kwa ajili yako, niko hapa. Wale ambao watoto wenu hawako hapa, nyosheni mikono juu. Nyinyi watoto wa shule msinyoshe mkono. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya mtoto wangu. Ni maombi haya ninayoyaomba kwa ajili ya masomo ya mtoto wangu. Baba, nambariki mtoto wangu anayesoma, akasome na akamalize, ukamwepushe na magonjwa yanayoshika watoto katika shule, ukamwepushe na maroho yanayopagawa watoto wakiwa shule. Baba, ukamwekea ulinzi katika jina la Yesu. Mtoto wangu atasoma na atamaliza. Ninaamini mikono hii niliyoinyosha nitapata fedha, nitapata karo ya kusomesha mtoto wangu. Kila hitaji la mtoto wangu akiwa shule hatapata shida. Ninakuomba wewe Mungu ukanisaidie kwa ajili ya mtoto uliyenibariki, atasoma na atamaliza katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea wazazi hawa wote pamoja na watoto wao. Baba yangu, wamenyosha mikono na wamekuja hapa mbele kwa ajili ya imani za watoto wao. Baba, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu wangu, Baba, wape kibali kikubwa cha kusomesha hawa watoto, wape kibali cha kusomesha hawa watoto, watoto wao wakasome, wakamalize masomo na wakafanyike watoto wa baraka ambao watakuja kuheshimu wazazi, ambao watakuja kusaidia wazazi katika jina la Yesu. Baba, haijalishi yake mambo sana, wacha Yesu Baba, masomo ya watoto wako, masomo ya watoto wako, masomo ya ndugu zako, wacha wakamaliza katika jina la Yesu. Ninaomba Baba juu ya masomo, ninaomba Baba juu ya karo, ninaomba Baba juu ya fedha, ninaomba Baba Baba juu ya uzima, juu ya ulinzi, wakiwa shule rekakamba hawatapungukiwa na chochote, kuanzia afya, kuanzia vitabu, kuanzia uniform, kuanzia viatu, kuanzia pesa, wakasoma Yesu, watasoma wazazi wao wana imani, wamekuja mbele zako, ni maombi ya wazazi juu ya watoto wako Baba wanaosoma, basi Yesu wakasome wakamaliza katika jina la Yesu. Naombea mtoto wako, naombea mama yako, naombea na kuombea mama, na kuombea baba, Na kuombea kwa niaba ya masomo ya mtoto wako, naombea afya yako, maana ni wewe unaitafuta. Naombea maisha yako, maana ni wewe unaitafuta. Naombea kazi yako, maana ni wewe unaitafuta. Na kuombea kama hauna kazi, kapokee kazi, mtoto akasome. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo fedha, pokea kwa jina la Yesu. Masponsa wakatokezee. Oh, pokea sponsor last katika jina la Yesu. Pokea kazi, pokea fedha, pokea. Somesha mtoto, hiyo kazi yako ipanuke kwa jina la Yesu. Somesha mtoto, somesha mtoto, somesha mtoto. Kama kuna watu walidai watoto wako hawatamaliza shule, wataona wakimaliza, wataona wakimaliza, wataona wakimaliza katika jina la Yesu. Kipawa. Wewe unayetegemewa na walimu wanapodai fedha, pokea hicho kibali cha kuwa umefanywa kiongozi, maana unasomesha. Pokea fedha ya huyo mtoto, pokea baraka ya huyo mtoto unayemfundisha katika jina la Yesu. Baba, hawatapungukiwa, hawatapungukiwa, hawatadaiwa mashule, na watoto wetu watashika position nzuri. Hakuna mtu atakosa alama isiyofaa, watashika alama inayofaa. Pake watu ambao ni wafadhili watawatafuta kwa sababu ya umaarufu ya masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu, maana wazazi hao wamekuwa watiifu, wameinuka na wamenyosha mikono. Baba, ukawabariki na kuwatendea miujiza wao na nyumba zao na watoto wao na masomo ya watoto wao katika jina la Yesu nimeomba, amen. Turudi tukae, watoto kaeni hapa hapa. Yesu. Wale ambao wanaenda shule sasa, kuanzia pipi pake fomu. Yeah. Tusongeni hapa, acha nikusimama simama huko. Yeah.
Oya, sogeni mpaka kule mwisho, kwani muogopa nini?
Yesu. Hapo hapo. Sogeni mbele kidogo. Yes. Songa songa. Songa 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 songa. Wewe, acha ni madharau. Songa songa songa. Unaleta madharau na mjafika shule. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakupenda, uniokoe. Naomba unibariki na masomo yangu, nikawe mtoto mzuri nikiwa darasani. Na kuomba Bwana unipe akili ya kushika, nikawe mtoto mzuri darasani kwa kuheshimu walimu na wazazi wangu. Naomba Bwana, nikiwa shule uniepushe na magonjwa ya kuumwa na kichwa, kutoka na machozi, mwili na magonjwa. Ninakemea hiyo roho itoke kwa mwili wangu, uniponye na kunipa afya na ulinzi nikiwa shuleni. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba msaada wa fedha juu ya wazazi wangu, wa fedha juu ya wazazi wangu kwa ajili ya masomo yangu, wasipungukiwe wazazi wangu, na kuomba Bwana unisaidie Baba, katika jina la Yesu. Naombea watu wa university, naombea watu wa form 4, naombea form 3, form 2, form 1, Enda grade 6 na wale ambao wako grade 5, 4, 3, 2, 1 na PP1 na wawe. Mungu wangu, hawa ni watoto na kuna wengine ni vijana wanaosoma, waepushe magonjwa wanapokuwa shule, wape akili na maarifa Bwana, wakasome washangaze mpaka watu wanaokaa katika serikali, katika jina la Yesu. Akili zako Yesu zilishangaza wengi, watoto hao wakashangaza wengi wanapokaa katika darasa, kuanzia university, kuanzia high school, kuanzia primary na kuanzia mapipi. Baba, ninaomba Yesu wape maarifa kila mtoto anaposhika kitabu chochote asifananishwe na mtoto mwingine, maana Yesu ulishangaza, haukufananishwa na mtu mwingine. Basi ninaomba akili za maarifa, akili za maarifa ndani yake, umupende na kumuongoza awe mtu maarifa sana, kwa ajili ya ufahamu unaenda kuweka kwake, katika jina la Yesu. Baba unaweza, Mungu wangu unaweza, Yesu wangu unaweza, ufahamu kwa watoto wetu. Baba unaweza, Baba, katika jina la Yesu unaweza, Mfalme, unaweza Baba, unaweza Baba yangu, unaweza Yesu, hakika unaweza kuweka ufahamu kwa watoto wetu. Unaweza Bwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, kuwapa watoto wetu akili zilizo sawa wanapokaa katika darasani. Mungu wangu unaweza, ufahamu wako unaweza kuwafanya kuwa maarufu mashule kwa ajili ya position wanazoshika Bwana, kwa ajili ya alama wanazoshika Baba reka baba bazana, hakika unaweza juu ya watoto wetu Baba. Tunaomba Baba yangu, nikijua unaweza, unaweza kwa alama ambazo Mungu anaenda kuwapatia, kwa umaarufu na ujuzi ambao unaenda kuwapatia, kwa umakini wanapokwenda kuwapatia, kwa akili ambazo unaenda kuziwapatia Bwana, kwa maarifa Yesu. Baba yangu unaweza, Mungu wangu unaweza, Baba unaweza kuwapa akili ya maajabu, akili ya kushangaza hadi walimu, mbona huyu yuko tofauti na watoto wengine? O rababuzaya, Yesu unaweza, Mfalme, Baba yangu unaweza juu ya watoto wetu tu, hakika unaweza.